Oh mama, hakuna mapambano yanayofurahishana, hakuna mapigano yanayobembelezana.
Maana wewe ndio grupu lake.
Sasa mimi nimefanyaje? Au kumuulizia iliete hapa nimekosea? Mbona tena hizo dharau sasa sister, hizo dharau.
Au dharau huko nyumbani. Au unataka nikuitie mwizi?
Sasa sister.
Unataka nikuitie mwizi na Unataka nikuitie mwizi?
dharau gani sasa? Kukuitana mashati huko ni dharau sister.
Unataka nikuitie mwizi?
Sasa uniitie mwizi nimekuibia au? Sasa sister nimekuibia.
Maana wewe
nimekuibia.
Si wewe Kadalaja. Si ndio Oliver ametoka shuleni? Umeanza kuingia kwa chumbani na maana afungua mlango pale. Nimesikia kama mama wewe. Kwa nini unanichezea akili?
Wewe nyenyua tuingie kwa mtaalamu bila kuchoka, unajua.
Hayo ndo maneno mselangu.
Ati mtaala sasa nyenyuka baridi.
Jiunge.
Joabi.
Oya.
Oya mwana shwari.
Safi. Njoo
kuna issue mshikaji.
Moja, njoo kwa basi.
Sasa. Bosi yumo ndani.
Yupo bosi.
Eh. Anaongea na mwanao Oliver mle ndani.
Huo muda yani kabla hajamaliza njoo. Tukashamaliza.
Ah, sasa kuna jambo.
Muhimu sana, njoo kwa.
Kaa wewe naona ngaba mazingira mwana.
Sasa mwanangu nimekuita hapa. Kuna kitu sikielewi yani. Kuna jambo linanitataniza sana.
Joabi. Kitu gani ndugu yangu?
Yaani kaka. Kuna jambo silielewi. Yaani mpaka sasa hivi sielewi. Yaani mimi sasa hivi usiku nalala yani muda kwa ni masaa mawili yani nawaza sana.
Issue ni moja. Umegombana na Oliver?
Sio issue ya Oliver hapa. Yaani sio issue ya Oliver.
Tena.
Ah.
Sasa
kuna kitu kipo hivi. Kuna siku sawa? Nilikuwa nimeenda supermarket kununua vitu.
Sawa.
Sijui kama unajua. Sidhani wewe ni mwenyeji, ni mgeni huko.
Sawa.
Sasa ile nimeingia hivi. Nikamwona kwa mbali. Sasa nilipitia ile njia. Yaani tunaingia hivi. Unajua supermarket zilivyo katikati kuna bidhaa, kuna njia huku na huku. Sasa nikawa naingilia kwa huku, nifika kule mwishoni. Nikawa nimegeuka hivi nikamwona Oliver mlangoni. Na wakati naingia sikumuona.
Kumuona.
Sasa ile nimegeuka hivi, nikamwona ni Oliver, yaani Oliver kabisa.
Sawa. Sasa
yule mzee aliyekuwa naye.
Ndio.
Kuna kitu yani naona kipo sawa. Naona kuna kitu kipo sawa kabisa.
Sasa Joabi, hakiko sawa kiaje? Unajua, hebu uniambie sasa hakiko sawa kiaje? Maana unaongea tu unakatisha. Hebu niambie. Yaani sikuelewi kidogo.
Kuna gari ya sio. Unajua anafungua mitaa. Ya. Kwa mama
Niwasaidie nini?
Yaani sisi wawili hapa.
Yaani mganga, tuna shida tunataka utusaidie. Ndio shida yetu.
Shida yetu hiyo, tupo wawili.
Nifuateni.
Mbona mtego huu mwanangu?
Mimi hata sielewi hawa mwenzio kwanza hawa wenyewe mkojo ushaanza kuja.
Twende.
Ni vipi? Twendeni.
Tangulia wewe mwanamke.
Folola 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 omuka nibakweta folola nibakwetera omuganga folola omuganga wenene kagaruki folola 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 omuka nibakweta folola nibakwetera omuganga folola muganga wenene.
Naomba nikukatishe kitu kimoja Johabi. Oliva amefika jana. Ametoka Amefika jana, ametoka Kenya.
Amekuja. Aliniambia anaenda show nikajua.
Ule muda inawezekana uliona
Nikajua alikuwa ameshakuja kitambo, kumbe alikuwa bado yupo.
Oliva amekuja jana.
Na siku
Ndio sasa anaongea na babake mo ndani.
Ni siku sijawasiliana naye sana. Lakini nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja, hata pesa mimi nitakupatia.
Ah, sapamba tena mshikaji.
Nitakupatia mwanangu, hiki kitu ni serious, yani issue ni serious.
Sawa.
Usije baadaye nikaharibu nikaanza kujuta.
Sawa.
Nilikuwa naomba uende ukamu nani? Kamuulize nani huyo nani
Huyu mzee au Oliva?
Huyo mzee anaitwa nani? Jina lake.
Ah, bosi wangu.
Huyo mzee mwenye nyumba. Muulize Jina lake nani?
Huyu bosi wangu huyu. Tena?
Jina, muulize jina.
Sawa bosi wangu, sawa rafiki yangu, lakini mamangu bosi wangu tena kana tena kulogeana mambo ya tukakosa ugali humu ndani.
Kuna kitu kielewi. Yaani shida yako kuna kitu kielewi kimejificha.
Haya, nikamuulize kama nani sasa wewe sawa, wewe ni jamaa yangu, si ndio? Nikamuulizeje sasa?
Ukamwambia kamuulize jina lake anaitwa nani?
Ah, jina lake. Utanipa shilingi ngapi?
Basi wewe chagua nitakupa shilingi ngapi? Mimi pesa yote nitakupatia.
Nusu ya mshahara.
Nusu unalipwa shilingi ngapi?
150,000.
Okay, basi mimi nitakupatia.
Anipatia? Fresh.
Nafanya kazi yangu.
Kwa nikishamuuliza jina lake inakuwaje sasa?
Fika tu muulize jina tu.
Ninakuja kukuambia au unafanya?
Inawezekana sasa hivi, unaweza kwenda kumuuliza sasa hivi, sasa hivi.
Hapana ndugu yangu, sasa hivi ana mambo sasa mle ndani, rafiki yangu ana mambo mle ndani, yuko anaongea na mtoto wake.
Si umesema
Unajua anavyompenda mtoto wake yule.
Na basi fanya hivi sasa. Ngoja.
Ah!
Chukua hata hiyo basi.
Hata hii Hii ya maji au?
Nenda sasa hivi, mimi nakusubiria hapa sasa hivi. Ya maji tu kula. Sasa hivi nenda kanifanyie utaratibu sasa hivi, yani fanya namna yote. Nataka nipate jibu sasa hivi, anaitwa nani huyo mzee? Alafu uje uniambie, mimi nakusubiri hapa.
Sawa.
Mimi naitwa Johabi Dogani.
Johabi Dogani.
Dogani. Dogani. Wewe nenda kufanya hivi.
Wewe ni Johabi Dogani.
Yeye nafikiri kuna kitu hapa kiko sawa kwa sababu yule mzee nimeona siku ile. Siwezi kusimulia kile kitu, lakini fanya hivyo, nitakulipa.
Haina shida.
Fanya hivyo.
Ushamaliza. Kwa hiyo nusu ya mshahara.
Ah, nitakupatia usiwaze. Yaani kwa saa pesa nitakupatia.
Imeisha hiyo. Hakika man.
Sawa.
Kwa hiyo unaenda sasa hivi au Nisubiri.
Nakusubiri hapa sasa hivi. Nakusubiri.
Basi sawa.
Folola folola omuka nibakweta folola nibakwetera omuganga kweta folola nibakwetera omuganga folola.
Mkulu. Mkulu.
Naam.
Naona kuna ugeni hapa.
Wauza ng'atu unajua tena.
Hizi ndio namba chafu. Hizi ndio namba chafu.
Amini kwamba tunang'ata na kupuli.
Tunapuliza.
Sogea hapa hivi. Sogea. Mnanijua mimi? Mimi mnanijua? Huyu mnamjua? Au unawajua?
Nawajua mkulu.
Ushawahi kuwaona?
Mm.
Subiri kwanza. Wakola majaisha Mungu wangu bojo majemo shimo onyere kya bantu aba mboba babere babisire kubira muntu wange. Sogea hapa. Sogea nyote, sogea. Unashtuka nini? Sogea. Huyu ni nani? Si Ninyi mlienda mkamchokoza mtu wangu hapo. Nilimtuma mjini mkaenda nyewe mkafanya ya kwenu, si ndio? Mwago bya mwago bali mganga Kagaruki. Mwabaki niliwatuma mjini. Huyu nilimtuma mjini, nyewe mkaenda mkafanya ya kwenu. Kwani mlimchokoza mtu wangu?
Sio sisi.
Sio nyie. Kwa hiyo ni nani huyu? Wewe ndio ulikuwa unamkaba hapa, una mkaba huyu unamtoa funguo zake, kila kitu unamtoa.
Mganga, tusamee tu, utusaidie tu shida yetu mganga.
Ah, niwasamee. Ah, niwasamee. Kuua kwa upanga, kufa kwa upanga. Sasa wewe
Ndio. Oh, sawa kabisa. Karibu, nipo tu nyumbani hapa. Leo na sitatoka leo, nipo tu. Haya, haya, hamna shida. Haya, sawa sawa, hamna shida.
Bosi wangu.
Ndio, ndio.
Samahani kidogo bosi wangu.
Ndio.
Samahani kidogo bosi wangu.
Hebu sema.
Ah, ngoja kwanza sasa. Kuna ka utaratibu kidogo nataka nikuulize mzee, lakini sio kabaya. Maana mimi mzee kuna kitu nataka nikuulize mzee wangu, samahani lakini
Sawa sawa. Ndio.
mimi nimefanya kazi hapa leo takriban karibia miezi 6.
Ndio.
Ah, sasa na ni vibaya kufanya kazi bosi hujamjua. Na hata mimi naweza nikatembea kwenda mjini huko nikapotea. Sasa nitasema kwa mama Oliva, kwa baba Oliva.
Kwani wewe wakati unaanza kazi hukuuliza? Leo mpaka miezi 6 huko hapa. Hujauliza?
Ntabogije baba gete.
Eh?
Siku
Kwani usiulize? Kwani usingemuuliza Mama Oliva kwamba huyu mzee anaitwa nani?
Ah, mzee wangu ni
Lakini kwa nini umekuja na utaratibu ule?
sisi mzee ni wanaume. Wewe uli mnu ntale.
Mimi najulikana kwa jina la Mzee Dogani. Inatambulika sana Mzee Dogani.
hawa ni mboga.
Asante mkuru. Na siku nyingi sijala kuku.
Kuku wapi? Huyu unaona ni kuku. Unajua walio hapa walikuwa ni kuku.
Sasa hii
Hawa mimi nimewapa adhabu watoto wala, sawa?
mkuru.
Nimewapa adhabu lakini watatumikia adhabu yao kwanza.
Tuwale supu sasa mkuru.
Kwa hiyo nipangia.
Ah, nisamee mkuru.
Mganga.
Umekiona hicho? Mmejiona?
Mganga tita, tusamee
Mganga. Mganga,
Mnajua mlikuwa wapi?
mganga.
tusamee.
Mnajua mlikuwa wapi?
Hapana.
Tusamee mganga, tusamee mganga.
Hatujui. Mganga.
Ah, sitaki tamaa zenu. Niambie kwanza kilichowaleta. Nini kuwaelekeza hapa?
Sisi mganga kwenye pitapita zetu tunatafuta dawa, tumeenda mpaka kule mama mmoja hivi ametuambia sijui mara mganga sikasha miaga hivi ndo tukaja.
Ehe. Ah, mimi sitaki longolongo zenu, sikia. Dawa mnataka dawa gani? Yani muonyeshe maelezo yenu vizuri niwaelewe, sawa?
Mganga titala mganga, sisi tunataka dawa tukikinda mali hivi asituone mtu yoyote. Tukiiba yani mali.
Ni kweli mganga, ni kweli.
Sasa sikia. Nilikuwa nishataka kuwabadilisha muwe mboga kabisa tuwale supu. Sema hapa nimewasamee. Sawa? Kwa sababu mlishalishaga.
Kwa hiyo mkuru, hatuwali supu hawa?
Ah, na wewe nipishe, nenda kwenye kazi yako kule. Nenda kwenye kazi yako kule. Haya, simama. Simama wote wawili. Dawa nitawapa. Lakini dawa nenda kuwapa ina masharti. Masharti yake.
Ndio mganga.
Mganga.
Dawa yenyewe hii hapa. Hii dawa kila ukiwa unataka kwenda kwenye mishe zako, sawa? Utakuwa unakunywa maji vitampeko viwili asubuhi.
Ndio vinini hivyo mganga?
Vikombe viwili ndio vitambeko viwili. Ndio lugha yetu ya Kiganga hiyo.
Mganga tumekuelewa.
Shika hii dawa.
Samee.
Mnaweza kwenda lakini msirudie kwa mkikutana na huyu mtu muone kama polisi.
Ndio mganga, tumekuelewa.
Msiwe mnamsogelea. Na mkikuta kwa mfano wauni wapo wanataka wenzenu wale, mnaweza mkamsaidia.
Atitala mganga.
Atinta na nini setesho shughuli zako hapo. Folola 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 omuka nibakweta folola nibakwetera mganga folola mganga wenene Kagaruki folola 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 omuka nibakweta folola nibakwetera mganga folola mganga wenene Kagaruki folola folola folola.
Ah, sawa. Mzee Dogani.
Mzee Dogani. Wananijua sana.
Ah?
Wananijua sana Mzee Dogani.
Sawa mzee wangu.
Yaani hata kama ukisikia jina Mzee Dogani ni mimi.
Sasa mzee, mimi nikisikia mtu yeyote anasema mzee Dogani vibaya, ah, nitaitwa lungu.
Nampiga lungu mzee.
Kweli?
Yaani kwa sababu mzee Dogani si nampiga lungu.
Ah. Ndio.
Maana nilikuwa na
Kwa hiyo kumbe wewe umekuja kuuliza kwa ajili yani kusikia na sehemu unapiga rungu. Utafungwa.
Yo, hanga kutungwa.
Utafungwa. Utafungwa ndio.
Sasa mzee wangu nimekuelewa, ila mimi sasa nimejisasa uhuru kwamba fanya kazi kwa mzee Dogani.
Mm. Ehe.
Ndio bosi wangu mimi.
Mzee Dogani.
Sasa yani kana kwa mama mama tu mama mara mama.
Eh.
Mara baba ameenda kumzika Raila.
Kipindi kile nimeenda Kenya pale.
Naona ehe hasa huzi
Sawa kabisa. Sasa ungeulizaka hapo hapo sasa kwa mzee wewe anaitwa nani?
lebo keni.
Eh?
Lebo keni.
Ah.
Yani ukeni.
Oh. Sawa, hamna shida.
Basi mzee wangu sawa, nilikuwa tu mimi mzee wangu ni hivyo.
Haya, haina shida.
Asante mzee wangu.
Haya, hamna shida.
Basi sawa.
Haya, haya.
Haya. Oya familia. Umesema wewe ni nani?
Johabi Dogani. Umeshasahau? Dogani nimekwambia nenda.
Nishasikia sasa ndugu yangu.
Vipi?
Shida una haraka.
Umeshafika?
Sawa. Ongea na mzee.
Kwambia?
Kwa wewe. Ni Johabi Dogani.
Kwani kuna nini? Ndio mimi. Kwambia?
Una miaka mingapi una miaka mingapi huyo mzee uko naye?
Hata sikuelewi, niambie kwanza. Ndio yeye au vipi? Yeye amekwambiaje?
Mwambie fadhila yangu.
Umeanza kuzingua sasa. Sasa nitakupaje hela sijaelewa umefanya kazi au vipi? Wewe niambie kwanza.
Shafanya kazi. Ameniambia yule mzee ni Dogani. Anaitwa mzee Dogani. Asante kwa wale mashabiki zetu ambao mko ndani ya Kahama, Shinyanga, Bariadi, Mwanza, Geita, Biharamulo, Morogoro. Asante, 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 asante sana. Tunawakaribisha tena ndani ya episode nyingine ambayo inakuja hapo kwenye skrini yako hapo, ambayo ni ya 15, 16, 17. Tunaletea kabisa kazi nzuri kabisa ambayo ni ndani ya maisha. Hapo ipata kwenye channel yako hiyo, kwenye simu yako hiyo, usisahau ku comment, kusubscribe, unagonga na ile alama ya kengele, utakuwa umetisha sana, umetisha mno. Kwa hiyo ili kusudi sasa uende kupata movie zetu kali, unaingia YouTube, una search jina Setifa Kadalaja. Ukisha search tu pale kuna alama ile ya logo ya RK. Ukishagonga tu pale kengele, kila tukishatoa kazi ile inakukuta kabisa pale sebuleni kwako, utakuwa umetisha sana, utakuwa umetisha mno, yani hala hala hala.
Mapigano yanayobembelezana. Maisha yana usawa, bado napambanaga, ukubwa jala.